Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama ba'd. Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi rahmatullah alayhi alikuwa katika siku za mwisho Ramadhani, alikuwa akiaga vipi Ramadhani? Sheikh Sha'rawi Allah yarhamu, kama alivyosema hapa, anasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yuwaddi' Ramadhana biqawlihi Allahumma la taj'alhu akhir al-ahdi min siyamina iyyahu fa in ja'altahu faj'alni marhuman wa la taj'alni mahruma fa innahu man qala dhalik faza bi ihda al-husnayayn imma bulugh Ramadan wa imma ghufranahu wa rahmatahu. Sheikh Sha'rawi kwa maneno haya ananukulu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yuwaddi'u Ramadhana biqawlihi Allahumma la taj'alhu akhir al-ahdi min siyamina iyyahu fa in ja'altahu faj'alni marhuman wa la taj'alni mahruma fa innahu man qala dhalik faza bi ihda al-husnayayn imma bulugh Ramadan wa imma ghufranuhu wa rahmatuhu. Na maana maneno haya, kana nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwaddi'u Ramadhana biqawlihi, akiaga Ramadhani kwa kauli yake inayosema Allahumma la taj'alhu akhir al-ahdi min siyamina iyyahu. Allahumma, ewe Mola, la taj'alhu akhir al-ahdi min siyamina iyyahu, usijalie kufunga kwetu, la taj'alhu, usijalie yani Ramadhani hii na funga yetu na yale mawasiliano baina yetu sisi na mwezi huu na ahadi na alaka iliyokuweko baina mja na mwezi huu aliokirimiwa kwa ajili ya kufanya ibada kubwa, na ikiwa mstari wa mbele saumu na kusoma Qurani na qiyamul layli na sadaka na mengineyo. Ni ahadi kubwa sana baina Ramadhani na baina mu'min anayesubiri kwa hamu mwezi huu kwa ajili ya musimu wa kufanya ibada ili apate kuchuma kwa ajili ya akhira yake. Allahumma, ewe Mola, la taj'alhu, usijalie mwezi huu Ramadhani ndio unaondoka unatuaga unafunga funga, iwe akhirul ahdi min siyamina iyahu, usijalie ndio mara ya mwisho ile alaka ya kufunga kwetu iwe ndio akhirul ahdi, ahadi ya mwisho, alaka yetu, mahusiano yetu ya kufunga mwezi huu iwe ndio mara ya mwisho. Fa in ja'altahu faj'alni marhuman wala taj'alni mahruma, ikiwa ndo umejalia iwe ndo mwisho mahusiano na mawasiliano baina yangu mimi na mwezi wa Ramadhani, yani ikiwa utaniondoa duniani, ikiwa utanifisha kabla kuja Ramadhani nyingine tukaendelea na haya mahusiano yaliokuwa baina ya Ramadhani na mimi, kama ukijalia hivyo, basi jalia huu mwezi niliowahi, mwaka huu niliowahi, basi jalia akhir ahadi min siyamina iyahu iwe marhuman, ni nipate rehma zako, nimerehemewa kwa zile ibada zangu nilizozifanya. Wala tajalni mahruman, wala sijalie ni mwenye kuhirimiwa, yani bimaana mwenye kunyimwa. Nijalie marhuman, usinijalie mahruman. Nijalie mwenye kurehemewa, usinijalie mwenye kunyimwa. Anasema Sheikh Sharawi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anambashiria mwenye kusema maneno hayo, fa innahu man qala dhalika, Kujua ya kwamba mwenye kusema maneno hayo, yepi hayo? Allahumma la taj'alhu akhira al-ahdi min siyamina iyahu fa in ja'altahu faj'alni marhuman wala taj'alni mahruman. Fa innahu man qala dhalika, hakika yule mwenye kusema hivyo, faza bi ihda alhusnayain, atakuwa amewin, amefuzu moja ya mema mawili. Na hapa alhusnayain, la mwanzo katika jema la mwanzo, ima bulugh Ramadhan, huenda akafika mpaka Ramadhani ijayo akaishi akaendelea na mahusiano yake na mawasiliano yake na Ramadhani kwa kuifanyia ibada na kutekeleza yote yenye kutekelezwa katika mwezi wa Ramadhani. Wa imma ghufranahu wa rahmatahu, au kama hajafika Ramadhani ijayo basi hupata maghfira kutoka kwa Mola na hupata rehma kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maneno haya muhimu sana, kama tutasema kila tunapokurubia kumaliza mwezi huu na hizi siku chache zilizobakia, tuseme sana Allahumma, ewe Mola, la taj'alhu akhir al-ahdi min siyamina iyahu, usijalie kwamba hii ndo mara mwisho sisi kufunga mwezi wa Ramadhani. Lakini ukifanya hivyo kwamba ukatuondoa duniani kabla kuja Ramadhani nyingine, fa in ja'altahu faj'alni marhuman, nijalie kwa yale tuliyofanya katika mwezi wa Ramadhani huu wenye kurehemewa, wala tajalni mahruman, wala usijalie wenye kunyimwa khairat za mwezi huu wa Ramadhani. Allahumma taqabbal minna, Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na kauli iliyokuja hapa ihda alhusnayain, moja mema mawili. Husnayain asli ya neno hasan, hasan neno jema, maanake neno chochote kilichokuwa chema, wema, kitu kizuri, hasan. Na muannath yake kikike husna. Naam. Na unapokuwa viwili muthanna unasema husnayain au husnayan, husnayain. Na neno hili limetumika katika Qur'ani, katika ukenda katika sura Toba aya 52 utaona anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul hal tarabbasuna bina illa ihda alhusnayain wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'adhabin min 'indihi au biaydina fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Hii aya 52 sura Toba. Qul, sema Muhammad, waambie hawa watu, hal, je, hal tarabbasuna bina, mnatutazama, mnatuperemba, mnatungojea tufike. Hal tarabbasuna bina, jambo gani isipokuwa sisi wenyewe tunategemea, ila ihda alhusnayain, isipokuwa moja katika mema mawili. Na husnayain hapa zimetajwa kinyume na maelezo ya dua ile tulisoma sasa hivi hapa. Ima mtu akifa anapata janna, au kama yuko hai anapata nasr, ushindi, kuwashinda makafiri na kuchukua ngawira zao na kupata ushindi na kuzidi kuwa na nguvu. Kwa hivyo yote mawili haya, alikipatikana kwamba mtu yuko hai akapata ushindi, ile moja katika alhusnain. La pili kwamba akifa pepo inamsubiri na starehe za milele zinamsubiri. Kwa hivyo yote mawili ni mazuri, na kwa hivyo utaona wale wenye imani kubwa wakati wanapoingia katika vita wanatamani wafe shahidi, ili nini? Waende kastarehe haraka, wale ambao imani yao ya uhakika kama unaiona pepo mbele yao. Kwa hivyo hao walikuwa wanatamani ihda alhusnain, imma shahada wa imma an-nasr, kuanguka shahidi akienda peponi moja kwa moja bila kupingwa, au an-nasr, ushindi. Wa nahnu, na sisi, waambie, natarabasu bikum, na sisi tunategea tunakojeeni, an yusibakum Allahu biadhabin min indi, yakusibuni, yakufikeni adhabu kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, au biaidina, au kufikeni adhabu kwa mikono yetu, yani tukuweni, tukushindeni. Fatarabasu, Khalas, nyie endeleeni kungojea, inna ma'akum mutarabbisun, na sisi pamoja na nyinyi tunasubiri. Kwa hivyo hapa tumeona husnaini iliyotajwa katika Qurani, ashahada au nas, kufa shahidi au kupata ushindi. Na hapa husnaini kama tumeona katika hadithi yetu hii kwamba kufikia Ramadhani ya pili pate kuendeleza kujaza thawabu zenu katika kitabu chenu au ghufran wa rehma, kupata maghfira na kupata rehma, na yote mawili ni mazuri. Ukifika Ramadhani, basi Ramadhani ijayo Mwenyezi Mungu atakuzidishia thawabu. Umeomba dua hii, umeondoka kabla Ramadhani ijayo, Ramadhani hii Mwenyezi Mungu akujalie ukughufirie dhambi zako na rehema zake zikuteremkie. Na yote mawili kwa kweli mazuri, kwa sababu pepo na maisha milele ya starehe inakusubiri insha Allah. Hadha wallahu alam.